Lakini kwa jina la Yesu yeye mwenyewe.
Ubarikiwe.
Na ukasema kama jina la Baba haiko ndio jina ya mtu, ni titre, ni kweli. Ni kweli inaeleweka. Baba, Mwana, Roho ni titre.
Na ubarikiwe.
Yale matatu yote ndo inamaanisha Yesu Kristo.
Amen.
Ndio kwa maana Petro alikuwa anabatiza kwa jina la Yesu Kristo. Swali ndio hili.
Twanga baba.
Sie ba makanisa ya Kipentekoste, seme ba CEPAC, ba Selpa, ba Methodiste, makanisa mingi, madhehebu mingi sana.
Abo. Katolika.
Banakuwa wanafundisha majina, banakuwa wanabatiza majina matatu. Sasa sio tuko majina makanisa. Unatushauria nini? Eske tubatiziwe tena? Ah, tubaki mwile makanisa wala tufanye nini?
Amen, amen.
Amen.
Ndugu, kisha kuelewa hasa na sasa wafanye nini? Bako miale madhehebu ambayo yanaegamia matatu yanapingana na batizo kwa jina la Yesu Kristo. Sasa afanye ni je, babatiziwe tena? Angalia Matendo ya Mitume 19:1, Biblia ya Roman Katolika 19 acte 5, explication kwake. Taisha pale vile.
Haya, tunasoma kwanza 19.
Ndio.
19 Matendo ya Mitume inasema. Inasema ikawa wakati Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akikwisha kupita katika nchi za juu, akafika Efeso, akaona wanafunzi wengine, akauliza, mlipokea Roho Mtakatifu wakati mlipoamini?
Ndio. Ndio.
Wakajibu, hapana, hatukusikia kwamba Roho Mtakatifu yuko. Akauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Basi.
Wakasema,
Pardon, pardon. Ubatizo ni ya maana kwa maisha ya mtu. Naona Paulo anauliza hivi, mlibatiziwa kwa ubatizo gani? Walikuwa wanafunzi ambao walipokea Injili wakati wa Yohana Mbatizaji. Amen.
Amen.
Na Yohana akawabatiza kwa kipindi cha Yohana Mbatizaji, ambayo Yohana alikuwa akibatiza ubatizo gani wa toba? Shuka chini.
Neno linasema, wakasema kwa ubatizo wa Yohana.
Wakasema Ubatizo wa Yohana.
Paulo alisema,
Pole pole ndugu, hapana haraka haraka.
Haya.
Shuka pale. Shuka pale.
Kwa ubatizo wa Yohana. Paulo alisema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba,
Paulo alisema Yohana alikuwa anabatiza kwa ubatizo wa toba,
akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake
akaambia watu mwenyewe atakuja nyuma yake
ndiye Kristo Yesu.
Ndiye Yesu Kristo.
Waliposikia maneno haya, waliposikia maneno haya, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu
Shuka pale. Kristo. Mara ngapi ile?
Mara ya pili.
Mara ngapi ile?
Mara ya pili.
Hawa ni watu wanakubali ubatizo mara ya pili. Wewe Mungu atakuulizaka pale kusikia verite. Ubatiziwa matatu matitre, hapana kujina. Yesu alirekomanda ubatizo kwa jina la Baba. Jina la Baba, hapana Baba, jina. Hapana titre. Hapo ulielewa mzuri.
Wakatolika
Na kimaandiko ubatizo ufanyika mjina la Yesu Kristo. Sababu unajikuta kama baptême nilipata haiko gisi Biblia inasema gisi mtu angepasha batiziwe. Una kazi pale, kitu kimoja kwako ni kutubu na kubatizwa mjina la Yesu Kristo. Hata kama ushabatiziwa mara sekante, akabatiziwaka kwa jina la Yesu Kristo. Hata ushabatiziwa mara saa, me akabatiziwaka kwa jina la Yesu Kristo. Unapoamini na kujua ukweli, lazima unyenyekee ubatizwe ndani ya maji mengi kwa jina la Yesu Kristo. Na baptême ya kwanza ni enseignement unasikia leo, ni kuchanger mwakili yako bila vile ulikuwa unazingatia ya bongo kinyume na imani, basi ukuwe rebaptisé kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Kristo.
Soma Biblia ya Roman Katolika.
Haya, tunatwanga sasa hii Biblia ya Wakatolika sasa.
Sikia kwa andiko.
Wafunguke masikio maraba, tuko karibu yao.
Ndio.
19 Matendo ya Mitume, mafasirio yake.
Ndio.
Inasema wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Maana yake wanabatizwa katika imani kwa Yesu na kupokelewa katika shirika la wafuasi wa Yesu.
Maana yake Shuka pale chini. Shuka pale chini.
Inafaa kuanza kama mbele Ubatizo ulifanyika kwa jina la Yesu, hapana kwa jina la Baba,
Mbele. Shuka pale chini. Hapana kwa jina la Baba, la Mwana Shuka pale chini.
la Mwana na Roho Mtakatifu. Inaendelea nasema inawezekana pia kama wakati wa mwanzo wa Eklesia ubatizo ulipana.
Wakati wa mwanzo wa kanisa.
Na nyuma.
Na nyuma.
Na nyuma. Eklezia Katoliki ilibadilisha.
Ni kweli. Si ndio Biblia hapo hii? Biblia ndio hapo hii. Bale bote babako na batizo matatu.
Baikatale.
Ni watoto ya nani ya Roma ni Katolika. Hata batizo wako maji mengi. Oh, niko Protestant, maji wewe batizo mama maji matatu. Mko batizo gani ya Roman Catholic? Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Yesu yuko nakuya. Yoyote mwenye iko na batizo ya majina matatu ayabatizwaka. Batizo ifanyike kwa jina la Yesu Kristo na mitume. Hapana kumangia mtu mwenye kukichwa. Hapana mtoto mdogo, mtu anaamini ndio anabatizwa kwa jina gani la Yesu Kristo. Mara ngapi hiyo ya pili Paulo anabatiza uamini. Kumbe ilikuwa kipindi ya Jean, après kipindi ya Jean, kipindi yenye Roho Mtakatifu anajia mitume wakaanza kubatiza kwa jina gani la Yesu Kristo. Ndio kwa maana kama tunataka batizo ya majina matatu, muda ungaliki kwako ndugu mpendwa wa kutubu na batizo mjina la Yesu Kristo. Karibu kwenye swali.
Yeah. Okay.
Au ungali swali moja.
Samahani kidogo.
Ndio.
Malize yote. Sa hapo hivyo inakuwa ni komba ya maandiko.
Ndio.
Komba maandiko. Wewe unajiaminia pale kimaandiko na mimi najiaminia. Kiwango kidogo mimi najua. Sasa kusema mtu tena batize tena mara nyingine. Mara nyingine.
Sasa basi Ndio kusikia kwa kidogo kwanza.
Ni mpaka hiyo. Ndio.
Tutapatia basi andiko Biblia. Mtu abatizwa kwa batiza kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu. Mtu tu mmoja tu. Sio mbali. Mtu tu mmoja tu.
Mimi ndio nakupatia $100
Hakuna sababu kudisplay nini? Acha mwingine aulize ndugu. Haina maana sana disiri tu. Hauna andiko Biblia mtu abatizwa kwa kubatiza kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Nimejisikia haya kusikia mumesema juu ya wale wanaohubiri. Nimesikia, nitakuwa na ulizo.
Ndio.
Ulizo ndogo tu. Sipendi kuingia katika mabishano ya neno la Mungu.
Ndio.
Lakini nitawauliza yenye kufanyika fasi zote.